Kuhakikisha bunifu ama vumbuzi za kijamii katika matumizi ya akili mnemba zinazoibuliwa na vijana hapa nchini zinaendelezwa. Hii leo mkoani Morogoro kutafanyika mashindano ya ubunifu ambayo ina mifumo 7 ya akili mnemba kwenye kilimo inayotarajiwa kushindanishwa. Na mashindano hayo yameratibiwa na Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo Morogoro, chuo maarufu kama SUA, na kupitia mradi wa ubunifu wa kijamii katika matumizi ya akili mnemba kwenye kilimo. Na hapa studioni tunaungana naye kwa njia ya mtandao Dr. Kadige Fue, mhadhiri mwandamizi kutoka chuo hicho, lakini pia ni mkuu wa mradi wa ubunifu wa kijamii katika matumizi ya akili mnemba kwenye kilimo. Dr. Fue, habari za Morogoro?
Salama kabisa, nawapata vizuri.
Kwanza utuambie kwa ufupi sana, pengine mliona changamoto gani iliyowapelekea kuona kwamba kuna haja ya kufanyia maboresho bunifu za vijana wa Kitanzania?
Asante sana. Kwa miaka mingi kumekuwa na solutions mbalimbali, lakini solution hizi zimekuwa hazitumii teknolojia za kisasa za akili mnemba. Kama unavyofahamu, akili mnemba, artificial intelligence, inatoa fursa ya kutoa tafsiri kwenye data kama picha. Andika ni vizuri.
Naam, tuendelee dokta.
Aha, sasa cha pili kinaweza kusaidia kutoa tafsiri kwenye data kama za picha na sauti na vitu vingine ambavyo sio vya kimaandishi, kwa maana kwamba
Sawa, Dr. Kadige huyo akizungumzia namna ambavyo wameamua kushindanisha ubunifu wa vijana wa Kitanzania ambao wanatumia akili mnemba. Bila shaka masuala ya kimtandao hayo, lakini endapo atakuwa sawa basi tutarejea naye. Lakini kumekuwa na ada, ni muda mrefu sana Watanzania hasa vijana wanabuni vitu mbalimbali.
Naam.
Tumeona mpaka wakibuni pikipiki, wakibuni mfumo wa mawasiliano, wanabuni vitu vingi, lakini mwendelezo wake unakuwa ni upi? Mwisho wao unakuwa ni upi? Huwa hatuoni. Pengine tungekuwa tunaona mtoto wa miaka kadhaa ambaye alibuni kitu hichi akiwa na umri fulani, sasa amekuwa na mwendelezo wake umekuwa ni huu.
Sana.
Hatujawahi kuona kitu hicho.
Na mimi nimefurahi zaidi na nategemea tuyapate mengi kutoka kwa dokta hapa. Matumizi ya akili mnemba sasa kugeukia katika kuwezesha vijana katika kilimo. Hili litakuwa ni jambo zuri sana ambalo tunalisubiria, na kama tunavyofahamu Tanzania kilimo ni uti wa mgongo. Sasa akili mnemba itakapotumika kwenye kilimo litakuwa ni jambo zuri sana na linaweza kuleta matokeo chanya kwa hakika.
Dokta, kama unatusikia tunaweza kuendelea. Sawa, naambiwa bado mambo hayajakaa sawa. Na siku zote kuna vitu viwili, na huwa nawaambia hapa kuwa vitu hivi viwili huwa tunatakiwa kuviheshimu sana pale ambapo vinaamua kufanya maamuzi. Cha kwanza ni teknolojia, lakini cha pili ni Mwenyezi Mungu. Sasa hii ni swala la kiteknolojia, na hichi ambacho tunakizungumzia hapa, swala la akili mnemba, ni teknolojia. Na siku hizi tunaona sana hasa kwenye mitandao ya kijamii wakituonyesha namna hizi akili mnemba zinavyofanya kazi. Sawa.
Ndio.
Naambia Dr. Fue tayari tuko naye. Dokta, bila shaka watupata vyema hivi sasa.
Nakupateni vizuri sana.
Okay. Sasa labda utuambie kwa nini mmeamua kuja na mashindano haya?
Mashindano hayo tumekuja nayo baada ya kwamba tukiwafundisha vijana kwa miaka zaidi ya mitatu, ambapo sasa tunategemea tuchague wachache ambao watatengeneza kampuni ndogo ndogo hizi za akili mnemba na kuzianzisha kupitia mkoa wetu wa Morogoro na kuanza kutengeneza teknolojia na solutions mbalimbali ambazo zitafanya mabadiliko ndani ya nchi yetu. Na teknolojia tunazotegemea, tunategemea teknolojia kwa mfano kwenye bima, kwa mfano bima labda ya mazao, tunategemea teknolojia katika kujua magonjwa, tunategemea teknolojia katika masuala ya kuwapa wakulima mikopo.
Okay. Sawa.
Unajua mikopo ya wakulima mnaambiwa waungane magrupu magrupu. Unajua kwa nini wanafanya hivyo kwenye benki? Kwa sababu hawawaamini. Lakini kwa kutumia data tunaweza kuthibitisha mkulima gani bora na mkulima gani sio bora, ili kujenga ile uaminifu au kuaminiwa na vyanzo vya na institutions hizi taasisi za kifedha, kwa sababu taasisi za kifedha zinakuwa hazina uhakika, kwanza huyu mkulima ni mzuri au sio mzuri, tukimpa hela zetu atarudisha au atarudisha. Lakini sisi tunaweza tukatumia akili mnemba kuangalia taarifa hata miaka 10 nyuma kwa kuangalia picha za satellite na kuambia jamani, huyu mkulima huyu ni mkulima bora zaidi ya miaka 10 anafanya vizuri.
Okay.
Kwa hiyo kwa sababu tunatumia data, ni rahisi institution kama ya kifedha kuamini na kuweza kumpa mkopo yule mkulima. Lakini pia sio hiyo tu, hata kumpa bima kama taasisi ile ni ya bima.
Yeah.
Lakini pia hata kumpa mbolea ya ruzuku kama ni serikali kwa mfano, wakaamini kwamba kama huyu mkulima bora tuanzeni hawa kwanza.
Kwa maana hiyo Dokta, katika sekta hii ya kilimo hakukuwa na hizo teknolojia ama teknolojia hizo hazipo mpaka hivi sasa? Dokta, kama unatusikia.
Naam, naona mawasiliano si rafiki. Naam, kwenye milima ya Uluguru leo kule.
Amesema kwamba kuna bunifu wanazozitarajia ni kwenye bima, ni kwenye system za malipo, system za mikopo.
Ndio.
Nitamani kufahamu sekta hii ya kilimo miongoni mwa sekta ambazo zimekuwa na tunajua namna ambavyo tunategemea sana kilimo chetu, na pengine na ndio maana tumekuwa na taarifa hii kutokea Lindi kwamba katika kukabiliana na tatizo la usambazaji wa mbegu bandia, ukaja mfumo rasmi wa kuweka code kwenye mbegu zile. Director aweza akatuonyesha tena, ni katika sekta hiyo ya kilimo. Kodi hiyo ni nembo maalum kabisa ya kidijitali ambayo ukiscan inakuonyesha kwamba mbolea hii ama mbegu hii ni bandia ama si bandia.
Yeah.
Maana yake ni ukuaji wa teknolojia kwenye sekta hii ya kilimo.
Naam.
Kwa nitamani kufahamu pia kwenye bima, kwenye hiyo mikopo ya wakulima, labda kwenye usambazaji na ununuaji wa vifaa vya kilimo, hii teknolojia haitumiki. Pengine tunatakiwa kuwa na teknolojia ambayo inatuonyesha tuna mashamba mangapi kwa Tanzania nzima.
Hakika.
Ni wakulima wangapi ambao sasa hivi wapo shambani na wana produce mazao ya aina gani pia kwa wakati huu. Na bila shaka kunatakiwa kuwa na uhusiano mkubwa sana pia kutoka kwenye teknolojia hizi na wizara yetu ya kilimo ikishirikiana na Wizara ya Ardhi kwa hapa nchini. Pengine dokta akikaa sawa atarejea na kupata majibu sahihi kuhusiana na ukuaji wa teknolojia hii katika sekta ya kilimo.
Ndio. Sana sana. Naam, na wakati huo huo taarifa hii iliandaliwa na Teresia Mwanga kutoka pale Morogoro. Kama itakuwepo na itakupendeza, producer tuweze kumsikia. Twende Lindi. Naam.
Tanzania. Hapa ni mkoani Lindi. Idadi kubwa ya wakazi wa mkoa wa Lindi hujishughulisha na shughuli za kilimo cha mazao ya biashara zaidi kwa maana ya ufuta, korosho na mbaazi, lakini suala la mazao ya chakula imekuwa ni changamoto kwao.
TOSCI wameamua kuanza kutoa mafunzo kwa kada zote wakiwemo waandishi wa habari pamoja na wakulima wenyewe. Kwanza, umuhimu wa kulima mazao ya chakula, lakini pili, kuzingatia ubora kwa maana ya mbegu ambazo zitawaongezea kipato zaidi.
Awali tulikuwa tunatumia lebo ambazo zilikuwa hazina vitu vya kuweza kuzuia mtu kufanya udanganyifu. Kwa sasa hivi tunatumia lebo hizi za kielektronic au za kidijitali ambazo mtu unaweza ukakwangua kama vocha kisha ukasendi message kupitia nyota 148 nyota 52 reli ili kuhakiki ubora wa mbegu zako. Katika kufanya mabadiliko ya lebo hizi imesaidia sana kupungua uwepo wa mbegu feki au mbegu zisizokuwa na ubora. Kwa matumizi haya ya mbegu ya lebo hizi za ubora inasaidia sana kuondoa tatizo la mbegu feki. Na mbegu yenyewe unayoinunua, hakikisha kwamba zao unaotaka kununua limeandikwa kwenye kifungashio na aina yake pamoja na uhakiki uzito wa kile kifungashio.
Kwa upande wao, waandishi wa habari sanjari na wakulima wenyewe wameeleza ni kwa namna gani mafunzo haya yanakwenda kuwasaidia.
Kwa hiyo mafunzo ya leo tumefundishwa namna ya wakulima umuhimu wa wakulima kuzingatia mbegu bora ambazo TOSCI wamethibitisha kwamba hizi zitumike. Kwa hiyo mafunzo haya nikisema niende kuyatumia kwenye jamii yangu ambayo nipo ama jamii yetu ambayo inaishi, maana yake ni kwamba tunaenda kuwaongezea uelewa zaidi na shauku ya kutaka kutumia mbegu bora ambazo zenyewe zitakuza sekta ya kilimo.
Kwa hata sisi wa Mtwara na Lindi tuige mfano wa wenzetu kule. Tunazoea kulishwa na watu wa Ruvuma, la wakati na sisi hapa ardhi ipo, tunaweza na mbegu zipo. Kwa hiyo tutumie mbegu ambazo zimethibitishwa kwa ustawi wa taifa letu.
Muhammad Nyaulingo, Azam News, Lindi.
Tulirejelea taarifa hiyo kuonyesha namna ambavyo teknolojia zinatumika kwenye sekta hii ya kilimo, lakini sasa Dr. Fue yupo tayari na pengine tunaweza kuendelea na mjadala wetu. Dokta, nilitamani kufahamu pia kwa niaba ya wengi teknolojia hizo ambazo umetuambia kuwa mtakuwa nazo na mtaenda kuzishindanisha hazikuwepo hapo awali. Ina maana sekta ya kilimo haina mifumo hiyo ambayo ndio imekuja kwa wakati huu?
Kwa sasa hivi hatuna solutions za namna hiyo.
Okay.
Kwa hiyo tumekuwa tunaangazia eneo hilo kwa sasa hivi na kuwafundisha vijana jinsi ya kutafuta solution kwenye eneo hilo pia.
Sawa sawa. Tuambie sasa mfumo wa kuwashindanisha vijana hawa upoje? Nini ambacho mmekipanga?
Mashindano ya leo tulichofanya, kuna tumeshirikisha vijana ambao wamekuwa kwenye programu yetu kwa miaka 3.
Okay.
Tulivyotangaza tumewaambia wanaweza wakatengeneza timu na kijana yeyote ambaye hata kuwepo kwenye programu hii, kwa maana wengi waliokuwepo humu walikuwa ni technical people. Kwa hiyo unaweza ukaunda timu na mtu labda wa marketing, kuna mtu wa sheria, yani mwe deeply tofauti. Kwa hiyo tukawaruhusu, afu baadaye unafanya kazi. Kwa hiyo tulipata makundi au watu wanaotaka kuanzisha startup 15, lakini pia tukuwa na ombi lingine la kwamba kwa sababu sisi tutalipia ofisi mkoani Morogoro, tulihitaji startup iseme kwamba itakuwa tayari kukaa Morogoro.
Okay. Okay.
Kwa katika kufuatilia mchujo huo na kuwa na memba mmoja hapo anatokea kwenye Yes Lab, hii lab ambayo tunaiendesha hapa Chuo Kikuu cha SUA, wakabaki 3 ambao sasa ndio wanashindania. Wengine hawakuwa tayari kufanya kazi Morogoro moja kwa moja, lakini wengine walishindwa kupata partners kutoka kwenye maana kwamba pengine tayari labda alishaanza kufanya kazi, wako kundi lao tayari. Kwa hiyo tukawaambia itawezekana. Kwa hiyo waliokuwepo sasa wako tayari kwa maana kwamba kuanzisha kampuni Morogoro.
Pengine kwa ufupi sana turejee kwake Dr. Fue atuambie baada sasa ya mchakato mzima nini ambacho kitafata. Dokta, pole sana changamoto hiyo ya kimtandao. Pengine tuambie sasa, mshindi mmeshampata, na pengine kama hamjampata, mkimpata anaenda kunufaika vipi?
Mshindi bado hajampata kwa sababu mchakato unaendelea.
Okay.
Lakini nategemea tupate washindi watano.
Ndio.
Hawa washindi watapata fursa ya kulipia ofisi kwa mwaka mzima, lakini pia tutalipia mentorship kutoka kwenye taasisi mojawapo inayojihusisha na vijana hapa mkoani Morogoro. Lakini pia tutalipia mchakato wa uanzishaji wa kampuni, kwa maana kwamba registration na vitu vingine vyote vya mwanzoni na gharama zote za muhimu kukamilisha kwamba kampuni inafanya kazi.
Lipia pesa ya ofisi kwa mwaka mzima na hayo ambayo umetuambia katika mfumo mzima wa kuwafuatilia kuhakikisha kampuni zao hizo zinasimama na mawazo yao ama ubunifu ambao wameuleta katika sekta hii ya kilimo umefanikiwa na kumfikia kila Mtanzania. Mpango huo upoje?
Kwa mpango huu ndo tumepanga kwa maana tutashirikiana na wadau hapa Morogoro, lakini pia tumealika wadau kutoka Innovation Hub nyingi nchini Tanzania, lakini pia tumewaalika Tanzania Startup Association, pia tumewaalika TCCIA na taasisi nyingine muhimu ambazo tunadhani katika hii ecosystem au katika hii jamii ya masuala ya startups ni watu muhimu sana, tutashirikiana nao. Lakini pia tumewaita serikali kwa maana kwamba Wizara ya Elimu, lakini pia mkuu wa mkoa, ili tushirikiane nao kwa pamoja kuhakikisha kwamba hizi kampuni baada ya kwamba zimesajiliwa basi tunaweza kufanya nao kazi kwa pamoja kwa huu muda wa mwaka mzima na kuhakikisha kwamba zinaweza kusimama zenyewe kama kampuni.
Sawa sawa, pengine wananchi watanufaikaje moja kwa moja na teknolojia hizi?
Vijana hao watatakiwa watengeneze solutions sasa ambazo wakulima watazitumia. Kwa mfano, unatengeneza solution kwa mfano ya kusaidia wakulima kupata labda bima kwa urahisi, basi tunategemea ile product yako itakapotoka, basi baada ya hapo tutafanya marketing, kwa maana sasa tunaenda sasa ku roll up kwa wakulima.
Okay.
Kwa kawaida startup inavyoanzishwa huwa kitu muhimu ni kutengeneza ile product kwa ukamilifu kwanza. Ukishatengeneza kwa ukamilifu sasa unaweza kuweza kuanza kuiuza.
Ndio. Sawa sawa. Hii bila shaka ni mara ya kwanza mnafanya. Pengine mna mpango wa kufanya mwendelezo, labda mwakani mtafute wabunifu wengine na zaidi ya hapo pia.
Ndio. Tuna mpango kazi wa kufanya hivyo kila mara au kila wakati, lakini kwa sasa hivi nguvu zetu kwanza tutahamishia kwenye hizi tano ambazo zitaanza kuhakikisha kwamba zinafika mbali.
Okay. Sawa.
Kama zitafanya vizuri, tutaongeza zingine na zingine zaidi, kwa sababu ukishakuwa na startup ambazo unaziangalia nyingi sana, pia hata ile effectiveness inapungua pia. Kwa hiyo tunataka tuangalie, je, hizi tano tutaonaje na zinafika wapi? Tukiona tunaweza tunaenda vizuri mbele, basi kutakuwa na haja pia ya kuziongeza zingine na kuwa na mchakato kama huu wa mashindano na kuweza kuongeza zaidi na zaidi.
Tunakushukuru sana Dr. Fue, wewe pamoja na wahadhiri wenzio hapo waandamizi kwa kuwashika mkono vijana hao, lakini pia tuwape pongezi nyingi sana, na tunakushukuru pia kwa kuungana nasi ndani ya Alasiri kwa siku hii ya leo. Tukutakie majukumu mema.
Asante sana.
Anaitwa Dr. Kadige Fue, ni mhadhiri mwandamizi kutoka Chuo Kikuu cha Sokoine pale Morogoro, SUA, na kikubwa ambacho anakifanya kukukumbusha tu ni kuhakikisha bunifu ama vumbuzi za kijamii katika matumizi ya akili mnemba hasa katika sekta ya kilimo zinaboreshwa kwa kushindanisha bunifu hizo, na watano ambao watashinda basi watazisimamia, kuzifungulia kampuni na kuzitekeleza. Lengo kuu ni kuboresha zaidi sekta hiyo ya kilimo.